Pamoja na hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna changamoto baadhi ya maeneo katika huduma za afya. Kwa mfano, kituo cha afya Masukuru kuna huduma mbili za muhimu ambazo ziliondolewa na serikali. Kulikuwa na gari ya wagonjwa ambulance. Kulikuwa na mganga ambaye alipelekwa mafunzo ya kwa muda maalum kuhudumia tatizo la meno. Gari ya wagonjwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeondoka mwaka 2020. Tangu hapo wananchi wamekuwa wakipata shida wanapoenda kupata huduma katika kituo hiki. Sasa wakifika pale, hata wakipiga simu kituo cha hospitali ya wilaya, wanaambiwa ambulance iko safarini kwa wakati mwingine. Changamoto inakuja kwa wagonjwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Analazimika mgonjwa kukodi pikipiki, kukodi gari ya mtu binafsi kuletwa hospitali ya wilaya. Lakini pia upande wa meno, mganga yule aliondolewa katika kituo kile miaka 10 iliyopita. Mgonjwa anapopata tatizo la meno analazimika kuja Makandana kwa kutafuta nauli au kukanyaga kwa mguu. Ikiwezekana msimu wa mvua anashindwa kabisa kusafiri mpaka Tukuyu, analazimika kwenda kituo cha mtu binafsi Kambasegera, ambapo kuna. Nataka kujua Mheshimiwa Mwenyekiti, haya matatizo yote mawili, gari ya wagonjwa pamoja na mganga wa meno, kwa kuwa serikali ndiyo iliondoa, ni lini itarejesha huduma katika kituo cha afya Masukuru? Asante.
Kuna kituo cha afya ambacho kilijengwa kikusudiwa kutoa huduma kwa wananchi wa maeneo yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli eneo lile tulikuwa na daktari wa meno ambaye kwa maelezo ya mheshimiwa niungane naye, alienda kwa maana kuweza kuongeza ujuzi, lakini kutokana na changamoto ya uhaba wa wataalamu wa eneo hili la meno bado tumekuwa tunatindikiwa kwa maana ya uhaba wa wataalamu hawa. Lakini halmashauri tumejipanga kwa maana kupitia ofisi ya afya kuhakikisha wagonjwa wote wanaofika wenye changamoto ya meno wanasogea kwa maana kuja kwenye halmashauri, kwenye hospitali ya wilaya ambayo iko hapa halmashauri kwa ajili ya kuendelea kupata huduma hizo na vituo vingine vilivyo karibu. Lakini pia kwenye eneo la gari ambayo ni ambulance, ni kweli kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo kile kilikuwa kina ambulance na ambayo ipo, lakini kutokana na uhaba wa magari tulionayo kwa maana ya kubeba wagonjwa, kuna wakati inalazimika gari zile zifanye huduma kwenye maeneo mengine au kata nyingine. Kwa hiyo tunajikuta gari ile haikai moja kwa moja pale kwenye kituo. Lakini mara changamoto zinazojitokeza za uhitaji wa magari, ofisi ya DMO kwa maana mganga mkuu huwa inatoa gari kwa ajili ya kuwezesha wagonjwa wale kuweza kufikishwa kwenye huduma za ngazi ya wilaya na hata rufaa.
Bila kujali huyu ni ndugu wa nani. Mimi mwenyewe nimeenda kutibiwa pale siku moja, nilipanga foleni, nikaja kuchomolewa kwenye foleni ili niende katibiwa upesi, nilikataa, ili kutengeneza haki sawa kuwa wote binadamu tunafanana. Hivyo basi, ombi langu, tupunguze simu kupiga kwa wataalamu. Tupunguze kupiga simu. Nina mgonjwa wangu hapo anakuja, mhudumieni upesi. Wote waliopo wanaoenda kutibiwa pale ni wagonjwa sawa. Cha kuzingatia, wapate huduma iliyo bora. Wataalamu wetu najua mko hapa ofisini kwa vyeo vyenu, pamoja na madiwani kwa vyeo vyenu. Tunapohitaji kupata huduma pale, hebu tuende tukapate huduma sawa sawa na watu wengine. Sio kwa sababu wewe huyu ni ndugu yake na diwani basi yeye anapaswa kuwa mstari wa mbele kuliko mtu mwingine. Unapaswa kupiga simu kwa naomba muhudumie mtu fulani anakuja hapo. La, tutasumbua namna utekelezaji wa huduma kwa wagonjwa wetu pale. Cha msingi cha kuangalia ni namna gani wanapata wagonjwa wetu huduma wanapokuwa pale. Naomba hili sana, na waomba sana katika hili. Sisi wote binadamu ni sawa, hakuna ambaye amemzidi mwingine. Kwa naomba wote tuzingatie, kama ni foreign umekuwa watano, basi subiria wengine watibiwe ndipo utibiwe wewe. Tusianze kuwa na upendeleo. Upendeleo huu unaweza ukatuletea shida pale. Naombeni sana mwenyekiti wa kamati, naomba hili ulichukue kwenye kamati yako. Tuzingatie huduma bora, lakini sio vimemo. Vimemo vipungue pale kwenye hospitali yetu ya Makandana. Asante, nadhani mtakuwa mmenielewa.
Wameiba zaidi ya boksi 10 za marumaru.
Na wanaosimamia wapo. Tukigusa huko mnasema DC bana mkorofi. Mimi sina shida na mtu, mimi na shida na utaratibu. Haki za msingi tu tutapita. Mimi nitamaliza, muda wangu utafika, nitaenda kufanya kazi nyingine, kama ni ya kulima, hata waheshimiwa madiwani wengine mtastaafu, mtaenda kukaa. Lakini miradi ya Wanarungwe iko pale pale, wao watakuwepo tu. Tusi entertain, tumepewa dhamana.